Twende na neno la Mungu.
We go with the word of God today.
Hacha nikumbushe kidogo wewe ambapo siku hizi mbili ambazo zimepita haukuwepo mahali hapa.
I just want to remind you, you who were not here for the 2 days,
Ni kwamba mtumishi wetu ambapo alitanguliza mkutano wetu,
and the one who gave out the message on the first day,
kwamba yeye alizungumza kuhusu mpango wa Yesu kuzaliwa.
he spoke about the plan of God, of Jesus Christ to be born,
Na kwa nini Mungu aliona mpango wa Yesu kuja katika dunia ni wa thamani sana.
and why God had a plan to send his son on this earth.
Kwa sababu aliona ya kwamba mwanadamu alipokosa katika lile shamba la Edeni,
He knew that when a man disobeyed in the Garden of Eden,
ilibidi kuwepo na mpango wa kumwokoa mwanadamu.
God started a plan to save humankind, mankind.
Na ndiposa ilibidi Yesu Kristo azaliwe.
And for that, he made a plan for Jesus Christ to be born.
Na mtumishi wetu alisema ya kwamba ilibidi Yesu achukue mwili,
And our preacher said that Jesus Christ was supposed to take human flesh
kwamba aendelee kutembea na mwanadamu,
and to come and live among men.
kwamba Mungu awe pamoja na mwanadamu.
And so God be with man.
Na ndio maana aliitwa Emmanuel,
That's why he was called Emmanuel.
ili Mungu aendelee kuzungumza na mwanadamu,
That means God will to be with us, continue to talk with people, to tell people about the greatness in heaven.
amwambie mambo ya mbinguni, na atakayeamini ile dhambi ya Adamu ipate kumuondoka.
And for those who believe in Jesus Christ will be saved.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Praise the Lord. Amen.
Na mtumishi wetu wa pili,
And our second preacher,
kwamba pale jana yeye ametufundisha habari za woga.
he spoke to us about fear.
Na kama alizungumza habari za woga, alituambia aina za woga ambazo zinamfanya mwanadamu apate kupata woga.
And he said to us about different kind of fear.
Kwamba mwanadamu mara nyingi anaogopa kifo,
And he said that mankind, sometimes we fear to die.
kwamba mwanadamu pia anaogopa magonjwa.
And sometimes we fear to become sick.
Na kama mwanadamu anaogopa kifo,
And when men fear to die,
alituonyesha namna gani woga unaweza kutuondoka kwa ajili ya kifo.
and he said that death can be taken away.
Kwamba walio ndani ya Yesu Kristo angalau wanakufa mwili, wao wanakuwa na mpango wa kuishi milele.
And he said that for those who live in Jesus Christ, even though they die in the body, they continue to live.
Na, amena.
Amen.
Na tena akatuonyesha kwamba kama tuna woga wa magonjwa,
And he said again, if we fear sickness,
ni kwamba kuna yule ambaye tunaweza kumpa taarifa zetu akatuletea msaada.
and he told us we have someone who can give him our request and he will make us whole.
Ndiposa ni Yesu Kristo.
And his name is Jesus Christ. Amen.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Unaona namna gani mtumishi wa Mungu aliyetuambia pale jana anatuletea msaada wa kutokusikia woga.
And the message of yesterday, we received that we received a message of not fear.
Kwa maana hiyo, na mimi leo
And me today,
nitakuongezea tu kidogo mahali pale,
I just want to add a few things on those two messages that we received.
kwamba angalau mtumishi wa Mungu alisema habari za woga,
And even though our message of yesterday was about the fear,
lakini mimi nitakupa neno lingine, nitaongezea pale.
and I want to add something on top of that.
Nitakwambia kwamba nitakufundisha woga na imani,
And I'll tell you about the fear and faith.
kwa sababu kama kuna imani
If there is a faith,
woga hamna.
there is no fear, there is no worry.
Lakini kama una woga,
But if we have a worry, faith disappears.
imani hakuna.
Amen.
Amen. Unifuate vizuri.
I just want you to listen me carefully.
Nitakusaidia
I just want to help you.
ili woga uondoke.
So fear can be taken away.
Unajua woga ni nini?
You know what is fear?
Woga ni kuwa na wasiwasi tu,
Fear is to be disturbed.
ama kuwa na hofu.
And you are not sure, you are not certain.
Kwa sababu mtumishi alituambia kwamba watu wanasikia woga juu ya kifo.
And they said to us that people have a fear because of death.
Imaanisha kwamba mtu anakuwa na wasiwasi kwamba kesho hivi niko naumwa, inamaanisha kwamba naweza nikafa leo.
And that means a person think that, oh, because I'm sick, and the person worry that I'll die.
Labda hii ugonjwa ambapo unasemwa na leo nasikia mimi nakohoa sana, inamaanisha nitakufa.
Because of this sickness and I cough a lot, I think I'll die.
Na ndio maana mtu huwa woga. Sasa mtu anasikia woga.
And the fear start to come in.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Na imani,
Faith
Biblia inatuambia kwamba ni kuwa na hakika ya mambo ambayo hauyaoni.
it's to be certain of things that are not seen yet.
Acha nikupe mfano mmoja ili uelewe imani jinsi ilivyo.
I just want to give you an example so you can know what is faith.
Unaona, kama kijana amezaliwa,
When a child is born,
yeye ni kijana,
he is still very young.
una imani kwa kweli kama utakuwa na ndevu,
Do you believe that that child will have a beard like mine?
lakini wakati bado unatembea
But when you're walking
ndevu zinaonekana,
and as your beard can be seen,
lakini una imani, yani una imani kwamba nikiwa kama vile baba nitakuwa na mimi na ndevu.
but you believe that when I will grow up and let the age of my father, I will have my beard.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Lakini unaangalia kwenye sehemu hii hauone kitu.
But when you see him here, you don't see anything.
Lakini una kitu kimoja ndio napenda nikwambie, ndio imani inakuwa pale.
But you have something in you, you know that you'll have it.
Kwamba una hakika kwamba siku moja nitakuwa kama vile baba na mimi nitakuwa na ndevu kama baba.
You are certain when you grow at the age of my father, I will have that.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Na hata wasichana,
Even our women.
ukimwona amekuwa na miaka 5,
And when you see a still very young girl, 5 years old,
lakini ana imani kama nikiwa kama vile mama nitakuwa na maziwa.
and she believed that when she grew up to be like her mother, she will have a breast.
Lakini kwa muda ule hajakuwa.
And that age of 5 years, she has nothing.
Kwa maana hiyo imani ni kuwa na hakika wa kwamba kutakuwa kitu fulani.
And that means faith is you are certain that something will happen.
Na ndio maana kuna utofauti ya imani na woga.
That's why there is a difference between fear and faith.
Kama mtu anaumwa
When someone is sick,
na kama hana imani la kwamba hivi ninavyoumwa kuna yule ambaye anaweza kunisaidia,
and if he doesn't have a faith that when I'm sick, there is someone who will help me,
moja kwa moja woga unaingia.
at the same time, the fear comes in.
Lakini kama mtu ana imani,
But when the person have a faith, he will not fear.
hauwezi kuogopa
Amen.
hata kwa kifo.
Even when death comes,
Kwamba mtu akasema kwamba ninapoumwa mimi nitakufa,
even though he knows that when I am sick, I'll die.
lakini kama una imani ya kwamba angalau nitakufa mwili, kuna maisha ya kesho,
But because you have a faith that even though I will die in the body, but I will live in the spirit, you will never have a fear.
hauwezi kuwa na woga.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo,
When we read the book of Revelation
ile Ufunuo sura yake ya 14,
on chapter 14,
ile mstari wake wa 13,
on verse 13,
Biblia inasema kwamba heri wanaokufa katika Kristo,
the Bible says, blessed are those who die in Christ,
kwamba wao wamelala.
because they are sleeping.
Inamaanisha kwamba kama mtu analala, ana hakika ya kwamba ataamka.
It means that when you sleep, you are certain that you'll wake up.
Na ndio maana mtu ambaye ana Yesu Kristo
That's why the person who has Jesus inside of him, he has no fear of death.
hana woga wa kifo. Inamaanisha kwamba analala tu.
He knows that he is sleeping.
Inamaanisha kwamba siku moja ataamka.
He knows that one day he will wake up.
Jina la Bwana lisifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Hata tusome andiko hili tusaidie,
Let us read some words, some passage.
tuone kwa nini mtu huyu alipata woga.
We want to read about the person with the fear in him.
Tusome katika kitabu cha Luka ile sura yake ya kwanza ile
We read in the Gospel of Luke, chapter 1.
mstari ule wa 30 hadi 33. Biblia imesema ya kwamba malaika Gabriel alikuja kwa mwanamke ambaye anaitwa Maria.
And he said that the angel Gabriel came to Mary.
Na alipofika kwa Mariamu, Alipomsalimu Mariamu,
And he came to Mary. And when a great Mary,
Mariamu alisikia woga.
and Mary feared,
Na alipoona kwamba Mariamu amesikia woga, alimwambia kwamba usiogope.
and he spoke to Mary, do not fear.
Na kama alimwambia usiogope, ilimaanisha kwamba hali ambapo aliona Mariamu amekuwa nayo wakati alipomsalimu, inambidi ampe moyo.
And when he said that, do not fear, it's just to give Mary to be strong in his spirit,
Ni kwamba utachukua mimba na utazaa mtoto.
that you will be pregnant and you'll bear a son.
Na aliposikia taarifa ile, hakuwa na hakika, imani lilikosa mahali pale.
And when she received that message, she was not sure about it.
Kwamba inawezekanaje mimi kama vile Mariamu sijuane na mwanaume, huyu mtoto mtamzaaje?
And she said that how that will happen, because I never know any man, how this will happen to me.
Hiyo ilimfanya Mariamu apate woga
And he said to Mary had fear in her.
na kwamba apate kuwa na akose imani ya taarifa ambapo amepewa na malaika.
And she started to lose faith because she was not sure if this will happen.
Haiwezekani.
This cannot happen.
Lakini hakujua kwamba Mungu ana uwezo wowote ule wa kufanya.
But she didn't know that God has all the power to do everything.
Na ndio maana akamwambia kwamba usiogope,
And that's what the angel told her, do not fear.
na mimba hiyo utaipata kwa nguvu za Mungu.
And you'll conceive by the power of the Holy Spirit.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Praise the Lord. Amen.
Malaika aliposisitiza habari za kuchukua mimba, Mariamu alinyamaza.
And when the angel insisted, and Mary was quiet and she accepted.
Na kitu ambacho napenda niseme mahali hapa,
The thing that I want to speak right here,
unaona mambo yale yote mawili yalimtokea Mariamu pale alipopata ile taarifa
and all those two incidents happened to Mary when he received the message.
kwamba woga uliingia kwa Mariamu, lakini na imani lilikosa mahali pale.
And the fear came in, and the faith was disappear at the same time.
Na ndio maana kuna andiko ambalo tutaisoma katika Timotheo wa pili.
That's why we have a passage on 2 Timothy,
Timotheo wa pili ile sura yake ya kwanza,
on chapter 1,
ale mstari wake wa 7.
on verse 7.
Biblia imesema ya kwamba Mungu hakutupa roho ya woga,
And they said that God didn't give us a spirit of fear.
bali ametupa nguvu za nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi.
He said that he gave us a spirit of boldness.
Inamaanisha Mungu hakumpa Mkristo moyo wa woga,
And he said that God didn't give a Christian a spirit of fear,
kwa sababu anajua woga una madhara gani pale mbele.
because he knows the consequences of fear.
Kwa sababu mtu akiwa na woga, kuwa na imani ni shida.
Because when someone is a fear and faith disappear.
Na ndio maana wataalamu wanasema hivi
And that's why people who have knowledge, they speak about it.
kwamba woga ama wasiwasi uja kwa kulisikia neno la ibilisi, la shetani.
I said that the fear comes when we hear the word of the devil.
Imaanisha kwamba kama ukisikia neno la ibilisi, moja kwa moja woga unaingia.
And when we hear more the lies of the devil, and fear start to come in.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba imani huja kwa kulisikia neno la Mungu.
That's why the Bible said that faith comes by hearing the word and the word of God.
Na ndio maana yale maneno mawili yanapishana,
And that's why those two words are different.
kwamba imani ni kuja kwa kusikia neno la Mungu,
That means if faith comes by hearing the word of God.
na woga huja kwa kulisikia neno la shetani.
And the fear comes when we hear the lies of the devil.
Nakumbuka wakati bado niko mtoto,
And I remember when I was very young,
ilikuwa jioni,
it was in the evening,
yani kunakuwa na giza.
where a little bit dark.
Na nilipokuwa nikienda sehemu moja ambapo palikuwa na giza,
And I was going somewhere where it's dark
kwa ajili ya woga
because of fear.
niliangalia mbele,
I looked in front of me.
nikaona sehemu kama vile kuna kitu, kama kuna mtu, mara naona kama vile mtu, tena namuona kama vile nyama ama kama vile mbuzi hivi.
I saw in front of me something that looked like a human or animals, and sometimes looked like a god.
Kwa sababu na kilikuwa kimti tu, kipande cha mti ambapo kilikuwa kinaonekana kila siku.
But it was just a tree that was there on lying on the.
Lakini kwa sababu ya woga nilianza kuona kinakuwa kitu kingine.
Because of fear, I started to create it to become like something else.
Naanza kuona kama vile mtu
And I was to see it look like a human.
tena, kama naona kama vile tena mbuzi.
And I saw it like a god.
Nikitembea naona kama na kinyeo kinatikisika.
And when I move, and I see even that thing move.
Lakini nilipoona mtu mwingine anakuja nyuma yangu,
But when I saw someone come behind me,
nikasema sasa huyo kwanza apite,
and I will wait for that person to pass
ali nimuone kile kitu atafanyaje.
and to see what that thing will do to him.
Alafu nikajifanya kama vile nafanya naogota kitu chini.
And I start to show like I'm picking something on the floor.
Na alipopita ule mtu, alafu sasa mimi nikaanza kumfuata nyuma nione nini kitatokea.
And when that person passed, and me, I just come behind the person and now to see what that thing will do to me.
Kwa sababu yule mtu hakuwa na woga yule.
Because that person had no fear, but he passed.
Yeye alipita tu, anapita. Kuona yeye anapita, sasa inakuwaje kile kitu kumfuata yeye?
When I saw that person pass and that thing didn't follow him,
Na ndipo na mimi nilipoendelea kumfuata nyuma
and myself, I started to follow the person.
kwenda kuona kile kitu ni kimti tu kiko pale.
And I saw that it was just a tree.
Mungu atuhurumie sana.
And God forgive us.
Inamaanisha kwamba woga
It shows us a fear.
unajenga kitu, inaumba kitu,
It can build something in us.
kwamba kile kitu ili kikufanye wewe kikatishe imani lako,
And it can build something in us, and the faith will disappear inside.
kwamba kama una imani ya kitu, woga unakuja unavunja kile kitu,
And because when you have a faith or something, fear will come and kill that.
na ikivunja ile kitu imani inakwisha.
And when you kill that, the faith disappears.
Na ndivyo tulivyo sisi wa Kristo.
And this is how we are as a Christian.
Tukikosa imani katika Kristo,
If we don't have a faith in Christ,
shetani anaweka woga
the devil will bring a fear in us.
ili upate kusikia woga usifanye kitu kile.
So we can have a fear and you cannot do what you're supposed to do.
Na ndio maana leo napenda nikuweke nguvu
That's why today I want to strengthen you.
ili uoga huondoke.
So fear can go away.
Kwa sababu kama woga hauondoki,
Because when fear doesn't go,
nakwambia kuwa na imani katika Kristo hauwezekani.
and faith in God will never be.
Ukisoma katika kitabu cha Malaki,
And when we read the book of Malachi
Malaki ile sura yake ya 3
chapter 3
mstari ule wa 10 hadi 14,
and chapter 10 and verse 10 to 14.
Biblia inasema kwamba watu hawa ambapo wanazungumzwa mahali hapa,
And I was speaking here about these people that they spoke about them here.
kwamba wao walipata woga kwa maisha yao,
It said that they have a fear in their fear, the fear in their heart.
kwamba walisikia woga wa kumtolea Mungu,
They have a fear to give to God.
na kwamba waliona kwamba pesa ambazo walikuwa nazo wao
And they found the money that they had
ama vitu ambavyo walikuwa navyo,
and everything that they have to offer to God.
waliona kwamba wakivitoa
They found that if they give those things to God, and if they will be empty,
sasa watabaki bure, na kama wakibaki bure, nyumba watalipa nini?
and when they are empty, how they will pay the house, how they will eat.
Watakula nini? Na ndio maana mwandishi wa kitabu hichi cha Malaki
And that's why the writer of the book of Malachi,
anapenda kuambia watu wale ya kwamba msiogope kumtolea Mungu,
and he said, tell them that you don't need to fear to give to God.
kwamba ukiwa hata na kidogo kumbuka kumtolea Mungu,
He said that even if you have a small, you have nothing, just give what you have.
ili uone namna gani Mungu atafungua madirisha ya mbingu kwa ajili yako,
And so you will see the greatness of God. I will open the windows of heaven for you.
kwamba muone jinsi gani Mungu atabariki shamba zenu,
And you see how God will bless your field.
uone jinsi gani Mungu atabariki hata kazi zenu ambazo mnafanya,
And you'll see how God will bless your work.
kwa sababu aliona walikuwa na woga.
Because he saw they had a fear.
Napenda nikuambie ndugu yangu uliye mahali hapa,
I just want to tell you, my brother and sister were here.
woga unaleta hasara kwa Mkristo.
A fear is very dangerous in our life.
Kama ukiwa na tabia kama ya watu hawa
If you have the habit of these people, like these people,
ya kutokumtolea Mungu,
of not to Giving to God.
ambacho Mungu anakubariki
And for what God bless you and give to him back.
na Mungu akifunga yale madirisha kwako,
And when God closed the door of blessings for you, you will never receive a blessing.
hamna baraka kwako. Na ndio maana alisii watu hawa
That's why he urged these people.
ya kwamba wamjaribu Mungu kwa njia hiyo, kwamba kama wewe una hata na kidogo, jaribu Mungu uone jinsi gani Mungu atafanya.
They need to test God. Even if you have a small, test God.
Ondoa huu woga, waondoe huu woga ambapo walikuwa nao, kwamba walikuwa wakiogopa kwamba wakitoa hiki watabaki hawana kitu.
Remove a fear in you. They have a fear to think if they give, they will remain empty.
Na ndio maana Mungu aliwasii.
That's what God urged them.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninapenda nikuoneshe neno nzuri kwako leo kwa ajili ya kukuondoa woga.
I just want to tell you good news for you to remove fear.
Tuone habari katika kitabu cha Waebrania.
Let us read in a book of Hebrew.
Labda nitamwalika ndugu asome mahali hapa,
I will ask my brother to read
ile sura yake ya 11 mstari ule wa 6.
in chapter 11 and verse 6.
Biblia inapenda kuonyesha kwamba mtu akikosa imani hakuna kumpendeza Mungu.
He cannot please God.
Inamaanisha kwamba kama mtu anawoga
It shows like when we have a fear,
ni vigumu kumpendeza Mungu.
it is hard to please God.
Labda mtu atajisikia kwamba kama mimi kweli ninawoga, je, siwezi kumpendeza Mungu?
And maybe we can think that, oh, if I have a fear, that means that I cannot please God.
Nakwambia uhakika ya kwamba ukiwa na woga kumpendeza Mungu ni vigumu.
And I want to tell you, I'm certain, when you have a fear, it's hard to please God.
Kama una woga ni vigumu kumpendeza Mungu.
When you have a fear, it's hard to please God.
Hacha niwakumbushe kitu kimoja kilipopita pale Afrika.
Let me remind you about something that happened in Africa.
Jirani yangu alipoamka asubuhi
My neighbor, when he woke up in the morning,
alikuta kwenye mlango wake wa nyumba
he found in front of his door,
kwamba kama mayai watu kama walikuwa wanapigana, kuna vile vinani vya mayai vimetupwa pale kwenye mlango wake.
there were the eggs that were broken in front of the door.
Alipoona yale mayai yanavunjwa kwenye mlango wake,
And he saw that the people broke those eggs because of fear.
kwa sababu ya woga, akaanza kujihisi ya kwamba inawezekana kuna watu ambapo walikuja kumtegea vitu pale,
He started to think like a people come to do witchcraft in front of the door.
kwamba wana mpango wa kumuua, labda
And those people have a plan to kill him.
kwamba wameweka vitu hapa vya kumuua.
And these people make those things there, they want to kill him.
Na alipotoka pale kuja kuniambia taarifa ile
And he left, they came to my door and told me about the story.
kwamba ndugu, njoo kwanza uangalie kwenye mlango wangu.
And they said, Brother Ebengo, come and see what happened to my door.
Na nilipofika kwenye mlango wake akaanza kunionyesha vile vitu ambavyo viko pale, ya kwamba angalia watu hao wamekuja kunitegea vitu hapa.
And when I arrived to his door, and they start to show me that people come to plague for me. They want to kill me.
Kwa sababu nikajua mbona haya ni mayai.
And I told him, those are just the eggs, broken eggs.
Sasa inafanya nini?
What these eggs will do to you?
Hapana, hapana mchungaji, hii naona kuna vitu wamenitegea tu hii,
And he said, no, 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 Pastor. People are making these things just to kill me.
na wana mpango wa kuniua.
They just want to kill me.
Haiwezekani vitu kama hivi vionekane kwenye mlango wangu.
And this cannot happen, things like this just to happen suddenly in front of my door.
Kinachomfanya vile ilikuwa ni woga tu.
And what brings inside of him was a fear.
Imani la kwamba vyote kwa Yesu Kristo havina kazi vile ambavyo aliviona pale.
And he didn't believe that in the eyes of Jesus, those things are nothing.
Kwa sababu ya woga mambo alianza kufikiria fikiria vitu vingi kwa ajili ya yale mayai ambapo aliona pale kwenye mlango.
And because of fear, he started to create things in his head.
Na ndio maana napenda nikuambia kwamba mtu akiwa na woga
That's why I want to tell you, when a person has a fear,
kumpendeza Mungu hamna.
to please God is hard.
Nilipoona jinsi ndugu yule alitaabika kwa yale mayai,
When I saw that my neighbor started to worry because of broken eggs,
ilimsababisha ile kuona kwamba imani kuwa katika Kristo ilikuwa vigumu kwake kwa ile.
it showed me that the faith of Christ was very small inside of him.
Na ndiposa na wewe ulio mahali hapa,
And let me tell you, you who's here, you need to take away fear in you.
ondoa woga. Kwa sababu ukiwa na woga
Because when you have a fear,
moja kwa moja utaanza kuumba vitu.
you start to create, you start to imagine other things.
Angalia mtu mmoja katika Biblia,
Let us read about someone in the Bible.
katika ile Mathayo ile sura ya 14.
In the Gospel of Matthew chapter 14.
Ndugu, chukua Mathayo ile 14 tuone mtu mmoja ambapo woga ulimfanya namna gani.
And Matthew chapter 14, we want to read about someone, what happened to him because of fear.
Tusome ile katika ule mstari wa 27 hadi 31.
And Matthew chapter 14, verse 27 to 31.
Tukiangalia mahali hapa jinsi gani Biblia inatuzungumzia,
And when we see here what the Bible is telling us here, and it's telling us the story of Peter.
inazungumza habari za Petro, kwamba Petro alipomuona Yesu
When Peter saw Jesus
kwamba anatembea juu ya maji,
walking on the water,
walianza kusikia woga kuona mtu anatembea juu ya maji,
and they start to have a fear because they see someone, they thought he's a ghost.
na walianza kumuuliza wewe ni nani?
And they ask, who are you?
Walipomuona kwamba ni Yesu na alipokubali kama yeye ni Yesu,
And when they found out it was Jesus,
kwamba akasema kama wewe ni Yesu niamuru mimi nije huko kwako.
and he said, if you are the Lord, allow me to come toward you.
Na akamwambia kwamba njoo.
And he said, come to me.
Biblia imeshuhudia kwamba Petro alishuka kwenye chombo
And he said that Peter get out of the boat
na akaanza kutembea juu ya maji, na akaendelea kumfuata Yesu pale mahali aliyopo.
and he started to walk on the water. And he started to follow Jesus.
Lakini Biblia imetuambia kwamba alipoanza kuangalia mawimbi
But the Bible said that when Peter started to see the waves
na akaanza kuangalia upepo,
and he see the winds, and the fear came in.
woga uliingia. Na alipoanza kuangalia vile vitu kwa woga, moja kwa moja Biblia imeshuhudia kwamba alianza kuzama.
And when he saw those things, fear came in and he started to drown.
Na ndio maana anawaambia kwamba woga unaumba kitu kia ajabu.
And I want to tell you that the fear can create something very bad.
Kwamba wakati anamwangalia Yesu, woga hakuwepo hata mara moja,
And when he saw Jesus, he looked at Jesus, he had no fear.
kwa sababu alikuwa na imani kwamba anayemuita ni Yesu Kristo,
Because he knew the one who's calling him is in front of him.
kwamba anayeniita ni Yesu na mimi nitaenda pale.
And because Jesus calls me, I go toward him.
Akaacha kumwangalia Yesu Kristo,
But when he put his eyes somewhere else and start to see the waves
akaanza kuangalia maji sasa, akaanza kuangalia na upepo ambapo unapovuma.
and see the winds,
Na alipoacha kumwangalia Yesu Kristo,
when he left to see Jesus,
moja kwa moja Biblia inashuhudia kwamba alianza kuzama.
at the same time, the Bible said that he started to drown.
Bwana turumie sana.
Amen, amen.
Na ndio maana anawaambia kwamba imani
And that's why I tell you, a faith.
inamfanya mtu awe imfanye kumpendeza Mungu.
Faith can make you please God.
Lakini woga
But fear,
inaletwa na shetani.
it comes with the devil.
Shetani alipomwona Petro anaacha kumwangalia Yesu Kristo,
When the devil saw that Peter, he doesn't put his eyes on Jesus.
shetani akaanza akamuonesha, angalia kwanza maji.
And the devil started to show him the waves, the water.
Inawezekana utaweza kutembea juu ya maji wewe?
Are you able to walk on the water?
Achana na hiyo, hauwezi.
You cannot.
Upepo huyu hauwezi kutembea juu ya upepo huyu, upepo unakusumbua.
And this wind, how can you walk on the water?
Ona mawimbi jinsi yanavyokuja.
Look at how the wind is coming.
Na alipofuata yale ambapo aliona kwa macho yake kuona maji,
When he started to follow what he saw in his eyes, and he started to dig, to go down in the water.
Biblia inatuambia alianza kuzama. Lakini kitu cha kizuri ambapo Petro alifanya,
But one thing very important Peter did.
na ndicho ambapo mimi na wewe napenda na wewe ukifanya,
That's what me and you, we have to do.
aliinua mkono na kumwambia Yesu Kristo
He put his hand up and asked the Lord,
kwamba nishike na nimezama, nishike.
catch me, I'm drowning.
Na alipomuona tena Yesu Kristo na kumpa mkono wake amshike,
And when he puts his hand up to Jesus and asked him to catch his hand,
Biblia inashuhudia kwamba alichukua mkono wake akamnyanyua akamuondoa.
the Bible says Jesus And take his hand and put him up.
Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Ningekuambia na wewe ambapo unanisikia leo,
I just want to tell you who are listening to me today,
ikiwa na wewe woga unaingia,
when a fear comes in,
nyosha mkono kwa Yesu Kristo.
put your hand to Jesus.
Muangalie Yesu Kristo,
Look at him.
atakuondoa kwenye shida ile.
He will remove you from every problem you go through.
Lakini ukimuacha kumwangalia,
But when you don't want to put your eyes on him, when you don't want to cry on him,
ukiacha kumlilia yeye, ukiangalia tu yale shetani anapokuambia,
but you want to see what the devil is, it wants you to look around.
anakuambia angalia maji, angalia mawimbi, angalia pepo,
And he tell you, look everything that's around you,
utazama.
you will dig.
Utazama, Biblia inashuhudia.
You will draw, you'll be drawn.
Na hiyo inaweza kuwa ni ole,
And that will be awful to you.
ambapo wewe ni mtu ambapo umeitwa ni Mkristo
You are called, you are a Christian.
ambaye uanguke katika hali ya woga.
You cannot fall in fear.
Imani ilijengwe katika maisha yako,
Let faith be built in your life
ile itakuletea kuwa kumpendeza Mungu.
so it can bring you to please your Creator.
Fungua Biblia katika ile Ufunuo, tuone neno moja pale,
Let us read on Revelation
ile sura yake ya 21 mstari ule wa 8,
on chapter 21.
uone namna gani Biblia inashuhudia kwa ajili ya watu waoga.
It's showing us what the Bible is saying about the people who lives in fear.
Mimi nasikia woga tu, kwa nini uniweke na msharati ama mtu mwingine ambaye anafanya, mniweke kwenye kundi moja kwamba sisi wote ziwa la moto?
I just have a fear. Why they put me on the same list with the prostitute?
Mwandishi aliona ya kwamba waoga
The writers speak about people of a fear.
kwamba hawampendezi Mungu.
They don't please God.
Hauwezi kumpendeza Mungu ukiwa na woga.
You cannot please God when you have a fear.
Ni vigumu,
It's very hard to please God.
kwamba shetani lazima atakuingia.
Because when you have a fear, the devil will enter in your heart.
Nakumbuka mwalimu wetu wa jana
And I remember about our preacher of yesterday.
ametuambia habari za kumuogopa Mungu,
He spoke to us about the stories of to fear God.
kwamba tumuogope Mungu kwa ajili ya kutenda dhambi,
He said that we need to fear God so we cannot sin.
kwamba unapofika sehemu dhambi iko mbele yako,
And when you get to a place where there is a temptation in front of you,
kwamba muogope Mungu.
fear God.
Umuogope Mungu kwa muda yule, kwamba mimi ni mtu wa Mungu, kwa nini nifanye hiki?
And you say, I'm a son of God, I'm a daughter of God, why can I do this?
Umuogope Mungu kwa kutenda dhambi.
And I fear God because I don't want to sin.
Lakini ukisikia uoga kwa kushuhudia neno la Mungu,
But when you have a fear, because you have a fear to testify the good news of God,
moja kwa moja hauwezi kumpendeza Mungu,
it's hard for you to please God.
kwa sababu woga utakupeleka pabaya.
Because the fear will push you to a wrong direction.
Na ndio maana mwandishi wa kitabu hiki amesema ya kwamba na waoga wote ni ziwa la moto.
That's why the writer here said that even those who have a fear, they put them together with the people who are sinning.
Nakumbuka jana nilitoa mfano mmoja hapa uliopitika kule Afrika,
I remember yesterday I gave an example of something that took place in Africa.
kwamba watu maskari waliingia kwenye kanisa,
He said that about soldiers who came to the temple.
na walipoingia mahali pale waliambia watu kwamba anayemwamini Yesu Kristo apigwe risasi.
And when they came here, they said that if someone believes in Jesus Christ, they will shoot him.
Kwa sababu ya woga,
But because of fear,
watu wote walimkataa Yesu pale pale, kwamba haiwezekani tufe kwa nini?
everyone did deny Jesus. They didn't want to die.
Inabidi labda tumkane ili tusife,
They said, no, no, it's better we deny him. We don't want to die.
kwa sababu ya woga ya kifo.
Because of fear of death.
Lakini aliyekubali kwamba kama mimi nikufa twende.
But someone accepted that he believed Jesus, said that he is ready to die.
Na ndio maana maskari walipomrudisha yule kwamba huyu ndio tumeona kwamba ana imani katika Kristo.
And when they brought him back, they said, this one has a faith in Jesus.
Na ndio maana anakuambia kwamba uwe na imani katika Kristo,
That's what I want to tell you. Have a faith in Jesus.
hivyo utampendeza Mungu.
Because of that, you will please God.
Lakini ukikuwa mwoga,
But when you live in fear,
moja kwa moja kumpendeza Mungu hamna.
it's hard for you to please God.
Acha nimalizie na andiko hili moja.
Let us finish with our last passage.
Tusome ile Zaburi.
It is in Psalm
Zaburi ya 34.
34
Tusome ile mstari wa 4 hadi wa 5.
and chapter 4 and 5. Amen.
Mwandishi amesema ya kwamba tumtafute Mungu,
The writer here said we need to look for the Lord.
tumwangalie Mungu,
We need to put our eyes on him.
kwamba tukimwangalia Mungu woga atauondoa.
And when you look at him, the fear will disappear.
Lakini kama hatumuangalie,
But when we don't look at our Lord, the fear will come inside of us.
woga bado unakaa ndani yetu. Na kama woga unaendelea kukaa ndani yetu,
And when the fear continues to live in us,
mwandishi wa Ufunuo anasema mbingu hamna.
the writer of Revelation is say, you cannot enter heaven.
Ni wewe kuangalia katika maisha yako.
You need to check with your own life.
Unamwangalia nani?
Who do you put your eyes on?
Je, unasikiliza mambo ya Ibilisi anavyokuambia kuhusu habari za woga? Uendelee kuishi katika woga?
Do you listen to what the devil is telling you so you can continue to live with fear?
Ama unakubali kwamba Yesu Kristo, ukiweka imani katika Yesu Kristo, woga unaondoka?
Or you believe that when you put your faith in Jesus Christ, fear will disappear?
Usipoangalia hiyo, tatizo iko mbele yako.
When you don't do that, the trouble will be in front of you.
Ningekusii kwa siku ya leo
I will urge you today,
kwamba tutakapoondoka hapa kwenda manyumbani kwetu,
when we leave from here, go our home.
uangalie namna gani unavyoishi.
Try to check your life and see how you live.
Imani na woga vinakuendesha vipi katika maisha yako?
How fear and faith, what do you choose between those two?
Nini ambacho utachukua
Which one you'll take to be with you?
ambao kitakusaidia kwenye maisha yako?
Which one will help you in your life?
Usipoangalia, ukichagua woga uendelee kuishi katika woga, moto inakusubiri.
If you choose to live in fear, just know the consequences.
Ningekusii
I just want to urge you,
kwamba tafuta imani katika Kristo.
look faith in Jesus Christ.
Zama katika imani katika Kristo.
Dig your faith in Jesus Christ
Pale utaishi na utampendeza Mungu.
so you can please God. Amen.
Tuombe Mungu.
Amen. Let us pray.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu ya mbingu,
Our Father, our God,
umeweka mbele zetu imani na woga.
you put in front of us fear and faith.
Angalia jinsi gani tutakavyochagua katika maisha yetu,
Help us to choose, God,
kwa sababu maisha tunapoishi hapa tuko kwenye safari ya kwenda mbingu.
because the life that we're in we are in a journey to go to heaven.
Biblia imetushuhudia kwamba tusipokuwa na imani hatuwezi kukupendeza.
Your word says that if we don't have a faith, we cannot please you.
Biblia imeshuhudia katika Zaburi, tukuangalie wewe ili uoga uondoke.
Your word is telling us we need to put our eyes on you so faith can disappear.
Petro amemwangalia Yesu hakuzama,
The same way Peter looked at you, he didn't drown.
na alipoondoa macho yake kwako alizama.
When he removed his eyes on you and he started to drown.
Nasi tungeomba leo
And we ask you today,
tukuangalie wewe ili tusizame.
help us to put our eyes on you.
Tunapoondoka manyumbani kwetu,
So when we leave here to go to our home,
tukuangalie wewe kwenye maisha yetu.
so we can continue to put our eyes on you.
Jaribu lije,
Even when temptation comes, we continue to put our eyes on you.
tukuangalie wewe. Magonjwa yaje ya kila aina, tukuangalie wewe.
Even when sickness comes, we continue to put our eyes on you.
Kila jaribu la kila aina likija, tukuangalie wewe,
Any kind of temptation that want to come, we put our eyes on you.
ili upate kutusaidia kwenye maisha yetu.
So it can continue to help us in our life.
Na kama katikati yetu Mungu umeona tumeanguka,
Even in our life, we go down.
Baba, tumenyoosha mikono yetu juu ili upate kutushika,
We put our hands to you so you can help us, you can catch us.
utuondoe kwenye shimo lile, ili itakuwa vizuri kwenye maisha yetu.
You can remove us from the hole. So it will be happy.
Asante kwa sababu Ulitupenda kabla ya sisi kuzaliwa.
We thank you because you love us before we were born.
Hauangalie maisha yetu ya jana.
You don't look on our trespasses, and you look to our new life.
Unaangalia maisha yetu ya leo. Asante kwa sababu utatubariki.
We say thank you because you are ready to bless us.
Ni katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen. Hallelujah. Asante sana.